Nimesikiza maoni mengi, lakini nasikitika kidogo ni kwamba kuna moja ambalo halijaguswa kabisa. Ukisoma vizuri mswada wa sheria ya vyama vya siasa ambayo present vizuri sana Dr. Kasara, kuna kifungu kinapendekeza pale, kinasema hivi: mjumbe wa kamati kuu ya chama chote cha siasa ambaye alishiriki kwenye maamuzi ya kufukuza mtu wanachama, kwa maana disciplinary hearing, hatoshiriki kupiga kura kwenye maamuzi ya chombo cha rufaa. Kwa mfano, akina Mheshimiwa Mnyika wakishiriki kwenye kumfukuza mtu kwenye kamati kuu, hawatakuwa na voting power kwenye baraza kuu. Sasa najaribu kuwaza kwamba hivi ni kweli unaweza kuwa na spirit ya impartiality, lakini spirit ile ile ukileta kwenye vyama vya siasa havina sifa, yani zile organs za vyama zile hazina sifa za kitu kinaitwa quasi judicial organs. Kwa maana gani? Ni ngumu sana kwa leo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa CCM ambaye anaongoza vikao vya kamati kuu, umzuie kupiga kura kwenye NEC, umzuie kupiga kura kwenye mkutano mkuu wa CCM. Yaani tumekuwa na nchi ambayo tunatungia sheria kwa kuangalia mazingira. Kama limetokea jambo fulani, tunapeleka mswada bungeni, tunazuia. Lakini hebu tujiulize, mfano mdogo tu, nahitimisha moderator. Leo CCM ikamfukuza mtu wanachama kamati kuu ya CCM, akakata rufaa NEC. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wao hatapiga kura kwenye chombo hicho. Kwa hiyo wanasiasa wote ambao mko hapa, hii kifungu ni hatari mno. Na mmeona sitaki kuzungumza chochote. Speed ya kifungu kile imefanya kazi jana, wala haina muda mrefu. Kwa hiyo tupige kelele hii kifungu kwenye mazingira ya vyama, hizo organs za vyama, kamati kuu, baraza kuu, halmashauri kuu, sui baraza la uongozi, mikutano mikuu. Ni ngumu leo kumfanya Mheshimiwa Mnyika, katibu mkuu wa Chadema ambaye ni katibu wa vikao vya kamati kuu, eti asiwe katibu wa vikao vya baraza kuu. Haiwezekani. Kwa hiyo tunatunga miswada ambayo tunaangalia mazingira, tunatungia tu sheria watu fulani fulani. Lakini ikitokea leo the same spirit ikatokea CCM wakamfukuza mtu akapili NEC, uwezo kumzuia Rais Samia asipige kura kwenye mkutano wa NEC. Kwa hiyo kifungu kimefanya kazi hakina muda mrefu. Yaani tumepeleka mswada bungeni kukiwa na kesi mahakamani, jaji amekuwa influenced na amendment ya kifungu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunazungumza vitu vikubwa, lakini there are small issues. Ukisoma hizi miswada viko ndani lakini havionekani, vina madhara makubwa. Kwa tumetunga sawa na itaenda kupita kwa kina Mnyika na wenzao na wengine ambao mko humu, mkishapiga kura kamati kuu, Mwamba akapil baraza kuu, wote wenyewe wajumbe kamati kuu 24 hamruhusiwi kuingia kwenye baraza kuu. Hayo yani practically unaiona haiwezekani. Nashukuru bwana Director.